Katika taifa la Georgia, ambapo hapa mamia ya waandamanaji waliandamana kuelekea katika jengo la bunge la kitaifa katika taifa hilo. Taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa na mamlaka ya ndani katika taifa hilo ilibainisha kuwa takriban watu 107 walikamatwa na jeshi la polisi, na hii ni baada ya maandamano yaliyoitishwa katika mji mkuu wa taifa hilo, Tbilisi. Waandamanaji wanapinga mpango wa serikali kuchelewesha kile ambacho wanaeleza kuwa mpango wa taifa la Georgia kujiunga katika Umoja wa Ulaya. Taifa hilo ambalo lipo katika ukanda wa Bahari Nyeusi lilishuhudia maandamano yaliyoanza siku ya Alhamisi, na haya maandamano yanakuja kufuatia ushindi wa chama tawala cha Georgian Dream Party ambacho kilipata ushindi katika uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita. Waangalizi wa uchaguzi walieleza kuwa kulikuwa na udanganyifu katika matokeo hayo. Maamuzi hayo yalipelekea kusimamishwa kwa mchakato wa mazungumzo ambayo yanatafuta nafasi ya Georgia kuingia na kuwa moja kati ya mataifa ndani ya Umoja wa Ulaya, mazungumzo ambayo sasa yanatazamiwa kuanza mwaka 2028. Waandamanaji inaelezwa kuwa walishuhudiwa wakitupa vitu na zaidi walikuwa wakiwalenga wakuu wa taasisi mbalimbali ambao wanafanya kazi katika serikali ya taifa la Georgia. Vikosi vya jeshi la polisi vilivyojihami vilitumika kwa ajili ya kusambaza waandamanaji ambao wanaendelea na maandamano katika taifa hilo. Rais wa taifa la Georgia, Salome Zourabichvili, ambaye muda wake wa uongozi unatazamiwa kutamatika katikati ya mwezi wa 12, amesisitiza kuwa hatojiuzuru kuondoka katika madaraka kabla ya muda, huku akisisitiza kuwa uchaguzi wa wabunge uliofanyika ulifanyika kwa mujibu wa sheria na ulikuwa ni uchaguzi uliokuwa wa haki.